Hongera. Hongera kwa kuwekeza muda wako kwa ajili ya kujifunza mbinu za kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Mbinu zisizofundishwa vyuoni na ambazo wajasiriamali wachache mno wenye kuzifahamu. Mbinu za lazima kuzifuata kama unataka kufanya mauzo kiurahisi kupitia mtandao wa internet. Ndani ya dakika chache zijazo utagundua siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet hata kama huna followers, likes au subscribers wengi. Lakini kabla ya kufanya hivyo ni vizuri ukanifahamu mimi ni nani na kwa nini unatakiwa kuyapa uzito maneno yangu. Kwa jina naitwa Dr. Said Said, ni mjasiriamali wa mtandao, yani digital entrepreneur na mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Vile vile ni mwandishi na makala zangu zishaonekana katika gazeti la Arusha Times, Business Times, The Guardian, Man Magazine na nishakuwa na kipindi katika TV ya Island TV. Vile vile ni mkufunzi wa mtandao, yani online trainer, na nishawafundisha zaidi ya wanafunzi 1000 mtandaoni. Lakini stori yangu haikuanzia hapo. Miaka 7 iliyopita mimi nilikuwa mjasiriamali mdogo ninayehangaika kupata wateja kupitia mtandao. Nilikuwa nawakilisha kampuni fulani ya Hong Kong yenye kuuza bidhaa za afya, teknolojia pamoja na urembo. Kwa vile kampuni hiyo haikuwa imeniajiri, njia pekee ya kuingiza kipato ilikuwa kupitia commission zao baada ya kuuza bidhaa zao. Kama sikufanya mauzo, sikulipwa chochote hata kama ningetangaza bidhaa hizo kwa watu zaidi ya 1000. Sikuwa na wasiwasi kwani bidhaa zao zilikuwa za viwango vya juu na vyenye kuhitajika sokoni. Nikajiwekea malengo ya kuwa nikiongea na angalau watu 10 kwa siku sitakosa watu watatu watakaonunua, jambo ambalo lingeniingizia kipato cha kati ya milioni 2 hadi 3 kwa mwezi. I was on fire. Nilikuwa tayari kupambana. Nilichukua kalamu na karatasi na kuandika list ya watu 20 pamoja na namba zao za simu. Watu ambao nilikuwa nina uhakika piga ua lazima watanunua bidhaa hizo. Bila ya kupoteza muda nikachukua simu na kumpigia mtu wa kwanza, rafiki yangu wa karibu ambaye nilikuwa nina uhakika hawezi kuniangusha. Nilimwambia kuwa nina jambo muhimu na nataka nikwambie, naomba tuonane. Baada ya kuonana naye, kumfanyia presentation na kumfahamisha kuhusu bidhaa, alikuwa very positive na kuahidi kununua. Alisifia sana presentation yangu pamoja na hizo bidhaa. Nilikuwa na furaha mno. Nikampigia rafiki yangu mwingine na kukutana naye. Naye hivyo hivyo alikuwa very positive. Hakununua bidhaa, lakini kama yule wa mwanzo aliniahidi kuwa atanunua. Nikaendelea kufanya hivyo kwa watu wangu wa karibu hadi niliposhtuka kuwa kuna kitu hakipo sawa. Kama presentation yangu pamoja na bidhaa zilikuwa nzuri, mbona hakuna aliyenunua? Nilivyowapigia simu kuwafuatilia kutimiza ahadi zao, nikawa napigwa chenga tu. Napigwa tarehe tu huku kesho kesho zikiwa nyingi mno. Hapo ndipo nilipogundua kuwa napoteza muda wangu kuongea na watu wangu wa karibu na bora niwatafute watu wa mbali wasionijua. Pengine watanichukulia serious na kutopoteza muda wangu. Lakini wapi? Mbaya zaidi, baadhi ya hawa watu walikuwa wananipa majibu ya kukatisha tamaa. Majibu kama usinipotezee muda wangu au acha utapeli au kuniambia sina hela, hali ya kuwa anajulikana mtaani kwa maisha yake ya kifahari. Maumivu ya majibu yao yalisababisha donge kubwa rohoni, huku confidence yangu ikiendelea kunywea. Nimekaribia kukata tamaa. Lakini kabla ya kufanya hivyo nikaamua kuingia kwenye mtandao wa internet kujaribu bahati yangu kwa mara ya mwisho. Kipindi hicho mitandao ya kijamii hususan Facebook ilikuwa inakuwa kwa kasi. Watumiaji wa mtandao huo walikuwa ni wengi na kuongezeka kwa kasi mno. Sikuweza kuiachia fursa ikanipita hivi hivi. Nikafanya kama wajasiriamali wengi wanavyofanya, nikajiunga katika magrupu ya biashara ya Facebook na kubandika matangazo ya bidhaa zangu usiku na mchana, kwa tamaa ya kupata wateja kila siku. Japokuwa magrupu niliyojiunga yote yalikuwa na watu zaidi ya 100,000, nilishangazwa kwa nini watu hawanunui. Hata nilivyoamua kuwalipa Facebook matangazo yangu yaonekane mbele ya macho ya watu wengi, hakuna aliyeonyesha nia ya kununua. Wapo wachache walioulizia bei za bidhaa, lakini nilipofuatilia walikuwa wakinipiga chenga na kupuuza message zangu. Nimejaribu kila kitu, lakini wapi? Nilijifunza hadi kutengeneza tovuti na kuweka bidhaa katika tovuti yangu na kulipia matangazo kwa ajili ya kupata traffic katika tovuti yangu, lakini wapi? Miezi 6 imeshapita na kila mbinu niliyotumia haikuzaa matunda. Tafrani zimenijaa na kichwa kinataka kupasuka. Sikuwa sijauza kabisa, nilipata mauzo hapa na pale, lakini mauzo yalikuwa madogo mno na si endelevu. Ilikuwa wazi kuwa mbinu nilizotumia hazikuwa zikifanya kazi. Kama ningetaka kuona mafanikio, ilibidi nitafute mbinu mbadala, tena haraka. Lakini mbinu gani? Nikaamua kuzama kwenye mtandao usiku na mchana kutafuta suluhisho.
Miezi 6 mengine imepita na bado nimegonga mwamba. Nilivyokaribia kukata tamaa, kuna siku moja nikaona tangazo Facebook ya jinsi ya kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Bila ya kupoteza muda nikabofya hilo tangazo na kupelekwa katika kurasa yenye video kama hii. Ndani ya video hiyo mzungumzaji alizungumzia jinsi alivyotumia mtandao wa internet kufanya mauzo ya hadi dola 200,000 kwa mwezi katika biashara yake. Dola 200,000 kwa mwezi, mzushi mkubwa. Ndivyo nilivyokuwa nikifikiria ndani ya kichwa changu. Kwa vile hiyo video ilikuwa ni bure, nikasema wacha nimsikilize nione ana lipi la kusema. Cha kushangaza ni kuwa mbinu alizozungumzia humo ndani ni rahisi mno kiasi ambacho sikuamini kama ingefanya kazi. Kwa vile sikuwa na mafanikio, nikasema hakuna ubaya na mimi nikajaribu mbinu hii. Baada ya kufuata maelekezo yake vizuri na kujaribu, sikuamini macho yangu. Sikuwa nilikuwa napata wateja tu, ila wateja wengi niliowapata walikuwa wakinibembeleza niwauzie bidhaa zangu. Nikasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani ikawa rahisi namna hii. Pengine ilikuwa ni bahati. Lakini kila nilivyokuwa natumia mbinu hizo, wateja walikuwa wanakuja kwangu kiurahisi mno. Nimegeuka kuwa sumaku yenye kunasa vyuma. Nikawa napata wateja hadi nje ya nchi. Nchi kama UK, UAE, Nigeria, Papua New Guinea, Malaysia na hadi nchi moja nilokuwa siifahamu kabisa iitwayo Vanuatu. Baada ya kuendelea kutumia mbinu hizi kwa muda wa takriban mwaka mzima na kuendelea kuona matunda, ndipo nilipoamua kusajili kampuni ya Online Profits kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kuweza kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Nilivyotest formula hii kwa wanafunzi wangu, matokeo yao yalikuwa kama yafuatayo. Masudi Msolomi aliweza kuingiza kipato cha 3,200,000 ndani ya mwezi mmoja. Khalfan Khalfan aliweza kuingiza kipato cha 7,096,400 ndani ya miezi miwili. Tatu Omari aliweza kuingiza kipato cha 6,200,000 kila mwezi kutoka 300,000 kila mwezi. Aisha Masud aliweza kuingiza kipato cha zaidi ya milioni 18 ndani ya miezi minne. Na Zakaria Elanga aliweza kuingiza faida ya zaidi ya milioni 30 ndani ya miezi 10. Na hizi hapa ni baadhi ya comment kupitia group letu la WhatsApp. Kama unavyoona hapo, Khalfan ametuma ujumbe ufuatayo. Amesema nashukuru sana, kwa mara ya kwanza ameuza product ya 1,200,000 kwa mtu mmoja na kupata faida ya shilingi 443,000. Naye Helen ambaye ndani ya wiki moja aliweza kufanya conversation na wateja wake kupitia WhatsApp na wakaanza kununua na akafanya mauzo ya 200,000. Samuel Ngolela naye hakuamini, for the first time nilifanya mauzo ya 320,000. Na huyu ni Juma Juma, na yeye anafanya biashara ya nguo, ametengeneza tangazo lake kwa kutumia formula ya AIDA na attraction marketing. Huwezi amini matokeo niliyopata, nimetumia chini ya $2 kupata watu 23 ambao wapo interested na kupata offer. Na product yake moja anauza 200,000. Na hii hapa ni picha ambayo ameonyesha kwa amespend $2 na amepata watu 27 ambao anasema anapigiwa simu niwafahamishe duka lipo wapi, wakati mwanzo nilikuwa natumia gharama kubwa sana na haoni matokeo. Na testimonials nakuja na kuja na kuja na kuja na kuja na kuja, ni nyingi sana. Shuhuda zipo nyingi mno na takriban kila wiki tunapokea story mpya za wanafunzi wetu wenye kupata mafanikio. Na haijalishi unafanya biashara gani. Kama upo katika biashara ya kuuza vitu, yani physical products, unatoa huduma au network marketing, kama wateja wako wanatumia mtandao wa internet, basi mbinu hizi zitakufaa. Je, na wewe umekuwa ukihangaika sana kupata wateja kupitia mtandao wa internet bila kuona mafanikio? Je, utapenda kujua mbinu nilizotumia mimi na wanafunzi wangu kunasa wateja mtandaoni kiurahisi? Kama jibu ni ndio, basi hakikisha unaangalia video hii hadi mwisho, kwani si kuwa tu nitakuonyesha siri tatu za mbinu hii, ila nitakupa na fursa ya kushikwa mkono na mimi hatua kwa hatua mwaka mzima kukusaidia kuona mafanikio katika biashara yako. Kwa hivyo nipe masikio yako na kaa mkao wa kula tayari kupokea madini adimu. Kuna siri tatu unatakiwa kuzifahamu kuweza kunasa wateja kiurahisi katika mtandao wa internet. Siri ya kwanza ni kuelewa kuwa utatuzi wa matatizo ya wateja wako ndio biashara yako, sio bidhaa au huduma unayotoa. Wajasiriamali wengi nikiwauliza unafanya biashara gani, jibu ninayopata ni kama ifuatayo: nipo katika biashara ya vipodozi, nguo, viatu, ujenzi, hardware, vyombo, electronics na kadhalika. Badala ya kuniambia wanafanya biashara gani, wananiambia bidhaa au huduma wanayouza. Utatuzi wa matatizo ya wateja wako ndiyo biashara yako, sio bidhaa au huduma unayotoa. Ukielewa pointi hii vizuri, kunasa wateja litakuwa ni jambo rahisi kwako kuliko kumsukuma mlevi. Brian Tracy, mhamasishaji na mwandishi, ana msemo unaosema, making money is not the goal of an entrepreneur. Making money is a result. The goal of an entrepreneur is to solve problems. Kutengeneza pesa sio lengo la mjasiriamali. Kutengeneza pesa ni matokeo. Lengo la mjasiriamali ni kutatua matatizo. Au kwa lugha ya mkazo, Huna haki ya kutengeneza pesa kwa mtu yoyote yule kama huna nia safi ya kutatua matatizo yake. Na ili kuweza kutatua matatizo ya mteja wako mtarajiwa, ni muhimu kuelewa kiundani yeye ni nani na anasumbuliwa na tatizo au matatizo gani. Badala ya kusema unamlenga kila mtu mwenye kuhitaji bidhaa zangu, wanawake wote, wanaume wote au watu wanene, kuwa specific zaidi. Badala yake sema ninalenga wanafunzi wa chuo kikuu, akina mama waliojifungua, wagonjwa sugu wa sukari, watalii wanaopenda adventure au wajasiriamali wadogo wa Kitanzania na kadhalika. Mwelewe vizuri mteja wako mtarajiwa kuliko anavyojielewa mwenyewe. Anapatikana wapi? Anataka au anatamani kitu gani? Malalamiko yake ni yepi? Anaogopeshwa na kitu gani? Anawasiliana kwa njia gani? Anatumia lugha gani ya mawasiliano? Kitu gani kinamfurahisha na kadhalika. Ukishafahamu exactly unamlenga nani na sifa zao, kinachofuata ni kufahamu unatatua tatizo gani. Kwa mfano, wanafunzi wa chuo kuingiza labda 200,000 ya ziada part time, akina mama waliojifungua kurudisha shape zao za mwili, wagonjwa wa sukari kutokomeza tatizo hilo bila ya kutumia dawa za hospitali, watalii wanaopenda adventure kuwapa experience ya safari kwa njia ya msisimko, kwa mfano motorbike safari, wajasiriamali wa Kitanzania kunasa wateja kupitia mtandao wa internet. Kwa hivyo kuanzia leo ukiulizwa unafanya biashara gani, jibu lako linatakiwa kuwa ninawasaidia dash ambao ni walengwa wako ku dash ambao ni utatuzi wa matatizo yao. Kwa mfano, ninawasaidia wanafunzi wa chuo kuingiza 200,000 ya ziada kila mwezi, ninawasaidia kina mama waliojifungua kurudisha shape zao za mwili kwa njia salama, ninawasaidia wagonjwa sukari kutokomeza tatizo hilo bila ya kutumia dawa za hospitali, ninawasaidia watalii vijana wanaopenda adventure kuwapa experience safari kwa njia ya msisimko, ninawasaidia wajasiriamali wa Kitanzania kunasa wateja kupitia mtandao wa internet. Ukishaelewa kiundani unamlenga nani na unatatua tatizo gani, hatua inayofuata ni kujitangaza. Lakini kabla ya kufanya hivyo, unatakiwa kuifahamu siri ya pili ambayo ni usitangaze godoro, tangaza jinsi ya kupata usingizi mnono. Kosa kubwa wajasiriamali wengi wanafanya ni kutangaza bidhaa au huduma zao badala ya kutangaza biashara yao, yaani utatuzi wa matatizo ya wateja wao. Kumbuka kuwa lengo lako kama mjasiriamali sio kuuza bidhaa. Lengo lako ni kutatua matatizo ya wateja wako. Na njia rahisi ya kuwafanya walengwa wako waache kufanya wanachokifanya na kukusikiliza ni kuwaonyesha jinsi ya kutatua matatizo yao. Kuna msemo unaosema, nobody who bought a drill wanted to buy a drill, they wanted to make holes. If you want to sell drills, do not advertise the drill, advertise how to make holes. Yaani hakuna aliyenunua drill ya kutobolea ukuta kwa lengo la kununua drill. Alikuwa anataka kutoboa ukuta. Ukitaka kuuza drill, usitangaze drill, tangaza jinsi ya kutoboa ukuta. Jiweke kwenye soko kama mtaalamu wa kutatua tatizo au matatizo ya wateja wako watarajiwa kwa kutengeneza matangazo kwa mfumo wa makala, video au dondoo za jinsi ya kutatua matatizo ya walengwa wako. Ukifanya hivyo, tangazo lako halitaonekana kama tangazo na utajenga uaminifu kiurahisi na kwa haraka kwa wateja wako watarajiwa. Utaonekana una nia safi ya kuwasaidia kutatua matatizo yao na sio kama mtu anayekimbilia kuingia mfukoni mwao. Watu watakujua, watakupenda na watakuamini kiurahisi. Kwa mfano, mimi ninawalenga wajasiriamali wa Kitanzania kutumia mtandao wa internet kunasa wateja, na tatizo linalowasumbua walengwa wangu ni jinsi ya kupata wateja kupitia mtandao wa internet. Kwa hivyo badala ya kutangaza bidhaa au huduma zangu, ninarusha tangazo Facebook, Instagram au YouTube lenye kutoa suluhisho ya namna ya kutatua matatizo walionayo. Na kwa vile hili ni tangazo la kulipia, haijalishi kama nina likes, followers au subscribers wengi kwenye mitandao ya kijamii au sina. Ujumbe wangu utawafikia idadi yoyote ya watu ninaotaka iwafikie. Na kama wewe ni mjasiriamali unayeogopa kufilisika kupitia matangazo, usihofu. Gharama za matangazo katika mitandao ni ndogo mno na ina uwezo wa kukuletea wateja kupita kiasi, kama utafanya kama nitavyokuelekeza hapa. Kwa chini ya $3 ujumbe wako unaweza kuonekana mbele ya macho ya maelfu ya watu. Kwa mfano, hii hapa ni video ambayo nawafundisha kwa nini kutangaza bidhaa au huduma kwenye social media ni kosa kubwa sana. Hii hapa ni video nyingine niliyoirusha Facebook ambayo nawafundisha jinsi ya kuandika tangazo lenye kunasa wateja. Hii hapa ni tangazo jingine ambalo ninawakaribisha katika darasa ambalo nawafundisha jinsi ya kujiandaa kisaikolojia kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Na tangazo hili kama unavyoona ni tangazo la picha. Kwa hivyo hata kama hupo tayari kushoot video, unaweza ukarusha tangazo la picha ya namna hii. Na hii hapa ni video ambayo nimerusha YouTube ambayo nawafundisha jinsi ya kujenga biashara ya uhakika online Na mambo matatu ya kuzingatia katika kufanya hilo. Na hii hapa ni video ambayo nimerusha Instagram ambayo nawafundisha mfanyabiashara mwenye kuuza kiurahisi. Ukifanya hivyo, tangazo lako litapendwa na Facebook, Instagram na YouTube, watahakikisha linaonekana mbele ya watu wengi. Unakaribia kunasa wateja katika biashara yako. Lakini hutoweza kufanya hivyo kwa ufanisi hadi uelewe siri ya tatu ambayo ni kujenga jukwaa ni muhimu kuliko kufanya mauzo. Baada ya kutangaza utatuzi wa matatizo, usikimbilia kuuza bidhaa au huduma unayotoa. Kinachofuata ni kuwakaribisha katika jukwaa lako, sehemu ya faragha itakayokuruhusu kuwasiliana nao muda wowote ule bila ya kuwekeza gharama nyingine yoyote. Lengo la jukwaa ni kuendelea kujenga mahusiano mazuri nao ili wazidi kukujua, kukupenda na kukuamini. Na majukwaa mawili yatakayokusaidia kufanya hivyo kwa ufanisi ni email na group la WhatsApp, kwani kila ujumbe utakaowatumia utawafikia na kuonekana kuliko majukwaa mengine. Kwa hivyo hatua ya kwanza, unatengeneza video au makala yenye kutoa value kama nilivyoshare na wewe sasa hivi. Mwishoni mwa video ile au makala yako unawakaribisha kujifunza zaidi kupitia jukwaa lako bure kabisa kwa kusema maneno kama yafuatayo: kama umefaidika na video au makala hii na utapenda kujifunza zaidi ya ku dash, unaweza kujiunga katika group letu la WhatsApp bure kabisa kwa kunitumia ujumbe kupitia namba, ikisha unaweka namba yako ya simu hapo. Kwa hivyo unawakaribisha katika jukwaa lako, aidha kama ni group la WhatsApp au katika email, unampeleka katika kurasa yako kusubscribe kwa kuandika jina na email yake na anaingia katika jukwaa lako la email. Baada ya kuwakaribisha walengwa wako katika jukwaa lako, kinachofuata ni kuendelea kuwaelimisha kabla ya kutoa ofa yoyote. Ukishafanya hivyo, wataona kuwa kweli una nia safi ya kuwasaidia kutatua matatizo walionayo na sio tu kuuza bidhaa. Watakuwa washakupenda pamoja na kukuamini, jambo ambalo litawafanya wawe na hamu ya kununua bidhaa au huduma yako kufaidika zaidi. Baada ya hapo, unatakiwa kutoa ofa ya bidhaa ya huduma yako ya kufa mtu, ofa isiyopatikana sehemu nyingine yoyote isipokuwa kwako, ofa itakayowafanya wajione wapumbavu wasipoichangamkia. Ndo hapo ndipo unapotengeneza pesa na hapo ndo unapofanya mauzo. Hivyo ndivyo unavyonasa wateja mtandaoni. Sasa hatua inayofuata ni ipi? Una chaguo mbili. Chaguo la kwanza, chukua mafunzo haya uliyopata hapa na kuyafanyia kazi. Japokuwa njia hii inaweza kufanya kazi, ila itachukua muda mrefu mno, kwani itabidi ujifunze vitu vingi mwenyewe kabla ya kuona matunda. Kama hilo ndilo chaguo lako, safi sana, huna haja ya kuendelea kuangalia video hii. Lakini kama unataka kupata matokeo ya uhakika na kwa kipindi kifupi zaidi, basi chaguo linalofuata ni bora zaidi. Tukushike mkono na kukuongoza hatua kwa hatua jinsi ya kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Kama hili ndo chaguo lako, safi sana. Tumekuandalia program iitwayo Online Profits University itakayokuongoza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet kwa hatua 6, na utapatiwa support ya mwaka mzima kukusaidia kupata matokeo katika biashara yako. Vitu utavyojifunza ndani ya program hii ni jinsi ya kujiandaa kisaikolojia kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet, jinsi ya kujibrand na kujiweka kwenye soko kwa njia ambayo itawafanya wateja wavutiwe kununua kutoka kwako badala ya washindani wako, jinsi ya kujenga jukwaa lenye hamu ya kununua bidhaa au huduma unayotoa, formula ya kufanya wateja mtandaoni kuwa na hamu ya kununua bidhaa au huduma unazotoa, jinsi ya kukuza biashara yako na kadhalika. Kwa hivyo mafunzo yatakuwa kwa njia ya video na utapata kujifunza exactly hatua kwa hatua na utaonyeshwa exactly unatakiwa kufanya nini kuweza kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Na kama nilivyosema, kuna hatua 6 ambazo utajifunza. Hatua ya kwanza utapata kujiandaa kisaikolojia kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet. Hatua ya pili tutazungumzia namna ya kuelewa upo katika biashara gani, na kama huna biashara unatakiwa kufanya nini kuweza kuchagua biashara ambayo itakufaa wewe na itakupa mafanikio. Na hatua ya tatu utapata kujifunza jinsi ya kujenga brand ya uhakika yenye kuwafanya watu wavutiwe kuja kununua kwako badala ya washindani wako. Utajifunza kwa kina jinsi ya kujenga jukwaa na vile vile utajifunza jinsi ya kufanya mauzo au jinsi ya kutengeneza mfumo wa kufanya mauzo endelevu kupitia mtandao wa internet. Na hatua ya sita utapata kujifunza jinsi ya kukuza biashara yako. Na of course mwisho tutazungumzia hitimisho. Kila sehemu, kwa mfano katika hizi hatua kuna video zake. Kwa hivyo tuseme tukienda sehemu ya pili ambayo ni hatua ya kwanza, utapata kuona videos tofauti tofauti inayozungumzia topic tofauti tofauti. Kwa hivyo hapa kila kitu unachohitaji kufahamu, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya sita, kuweza kujenga biashara uhakika kwenye mtandao wa internet, utapata access nayo hapa.
Hii ndiyo program iliyomsaidia Aisha Masud kuingiza kipato cha zaidi ya milioni 18 ndani ya miezi 4, Tatu Omari kuingiza kipato cha milioni 6,250,000 kila mwezi kutoka 300,000, na Zakaria Elanga kuingiza faida ya zaidi ya milioni 30 ndani ya miezi 10. Na wanafunzi wengine. Vitu utavyopata ni program ya Online Profits University ambayo thamani yake ni 600,000 pamoja na support ya mwaka mzima kupitia group letu la WhatsApp ambayo thamani yake ni 120,000. Na kwa vile nitapenda na wewe uone mafanikio kama wanafunzi wangu wengine, nitakuzawadia kozi zifuatazo bure kabisa kama utajinyakulia ofa hii ndani ya masaa 36. Bonus ya kwanza ambayo tutakupa ni kozi ya Facebook Insta ambayo inauzwa 110,000. Kozi ya pili ni kozi ya WhatsApp Money ambayo inauzwa shilingi 110,000, pamoja na kuingizwa ndani ya group la mjasiriamali wa mtandao ambayo thamani yake ni 120,000. Vitu utavyopata ukijinyakulia ofa ndani ya masaa 66: program ya Online Profit University ambayo thamani yake ni 600,000, support ya mwaka mzima kupitia group letu la WhatsApp ambayo thamani yake ni 120,000, pamoja na bonus ambazo utapata kozi hizi bure kabisa, ambayo kozi ya Facebook Insta ambayo inauzwa 110,000 na kozi ya WhatsApp Money ambayo inauzwa 110,000, pamoja na kuingizwa ndani ya group la mjasiriamali wa mtandao ambayo thamani yake ni 120,000. Jumla ya thamani kama unavyoona ni 1,060,000. Kwa hivyo kama tungekuuzia hii program kwa bei hiyo, basi bado ingelipa mno. Lakini kwa vile una hamu ya kuona mafanikio katika biashara yako na inawezekana umehangaika mno kama nilivyohangaika mimi, sitokuuzia kwa bei hiyo. Nataka nikupe ofa ya kufa mtu ili uweze kuchukua hatua mara moja. Ofa yangu kwako ni, japokuwa ningeweza kukuuzia kwa 1,060,000, sitokuuzia kwa bei hiyo. Hata kwa 650,000 hatutakuuzia kwa bei hiyo. Hata kwa bei ya 400,000 hatutakuuzia kwa bei hiyo. Na hata kwa bei ya 250,000 hatutakuuzia kwa bei hiyo. Na kukaribisha kujinyakulia program ya Online Profits University kwa gharama ndogo ya 150,000 tu kama utajinyakulia ndani ya masaa 36. Vitu utavyopata kama nilivyosema ni program ya Online Profits University yenye thamani ya shilingi 600,000, support ya mwaka mzima kupitia group letu la WhatsApp yenye thamani ya shilingi 120,000. Tunakushika mkono mwaka mzima kupitia group letu la WhatsApp pamoja na bonus za kozi zifuatazo: kozi ya Facebook Insta ambayo inauzwa 110,000, pamoja na kozi ya WhatsApp Money ambayo inauzwa 110,000, na vile vile utaingizwa ndani ya group la mjasiriamali wa mtandao ambayo thamani yake ni 120,000. Kumbuka hii ndio program iliyomsaidia Aisha Masud kuingiza kipato cha zaidi ya milioni 18 ndani ya miezi 4, Tatu Omari kuingiza kipato cha milioni 6,250,000 kila mwezi, na Zakaria Ilanga kuingiza zaidi ya faida ya shilingi milioni 30 ndani ya miezi 10. Na kwa vile tuna confidence kuwa utafaidika kwa kiasi kikubwa kama wanafunzi wangu wengine walivyofaidika, tunakupa 100% money back guarantee. Fanya malipo mara moja, pitia mafunzo ndani ya siku 7, na kama unaona hujafaidika, dai 100% ya pesa zako kwa kutuma email kwenda support@onlineprofits.co.tz au ujumbe kwenda 0679 536 927. Tutakurudishia 100% za pesa zako zote ulizolipia bila ya kukuhoji. Kama mafunzo yetu hayatokusaidia kujenga biashara ya uhakika kwenye mtandao wa internet, basi hatuna haki ya kubaki na pesa zako. Kiufupi, hutopoteza kitu kwa kuwekeza katika hii program sasa hivi. Fanya malipo sasa hivi kabla ya muda wa ofa haujaondoka.